Jina la Yesu Kristo, nikitumai kwamba uko mzima mahali popote pale unaponitazama. Ninaitwa Pastor Benard kutoka hapa Kisumu. Ninakupenda mtumishi wa Mungu popote pale ulipo. Karibu sana katika ibada hii ya jioni ambayo ni ibada ya maombi. Maombi ni muhimu kwetu sisi, na maombi inaweza ikafanya maisha ya mtu ikabadilika. Na jioni ya leo ninakukujia moyoni mwangu nikiwa ninatamani katika ibada hii nikuongoze katika maombi ambayo naamini kwamba itakwenda kubadilisha maisha yako. Mungu abariki nyote ambao mmekuwa mkitutazama, na Mungu pia awabariki kwa zile jumbe ambazo mmekuwa mkitutumia. Tunasikia kubarikiwa kusikia kwamba Mungu anakubariki kupitia ibada zetu. Namba zetu ni hizo unazoziona hapo. Unaweza ukatupigia simu ukiwa na hitaji lolote, na tutaomba na Mungu wetu hujibu maombi. Karibu sana katika ibada hii. Muda mchache na kwenda kuzungumza na wewe. Naamini kwamba baada ya ibada hii maisha yako haitakuwa vile ambavyo naweza nikawa nimeikuta ikiwa. Nataka kuomba. Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo, natakasa chombo hiki kiwe sasa chombo kitakachotumika kwa ajili ya kupitisha ujumbe wako. Na vile vile ninaomba ya kwamba Mungu kaweze kubariki maisha kila moja anayenitazama sasa na atakayenitazama hata baada ya kipindi hiki. Mungu uweze kuwabariki. Roho Mtakatifu, sema nasi. Uwepo wako kajae pale mahali mtumishi wako anakonitazamia, na nguvu zako zikamshukie. Na yeyote aliye na hitaji, naomba Roho wa Mungu ukakutane na hitaji la moyo wake. Sifa ni zako na kupa kimbele, maana najua unakwenda kubariki maisha yetu. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba, amen. Karibu sana. Ninasoma Biblia kitabu cha Genesis chapter number 32. This is going to be a prayer service. Genesis chapter number 32. Ninaanza kusoma kuanzia verse number 22. This is what the Bible, the Word of God says. And he rose up that night and took his two wives and his two women servants and his 11 sons and passed over the ford Jabbok. And he took them and sent them over the brook and sent over that he had. And Jacob was left alone. And there wrestled a man with him until the breaking of the day. And when he saw that he prevailed not against him, he touched the whole of his thigh, and the whole of Jacob's thigh was out of joint as he wrestled with him. And he said, "Let me go, for the day breaketh." And he said, "I will not leave thee go, except thou bless me." And he said unto him, "What is thy name?" And he said, "Jacob." And he said, "Thy name shall be called no more Jacob, but Israel. For as a prince hast thou power with God and with men, and hast prevailed." Nataka kuzungumuza on moving or fighting from Jacob to Israel. Fighting from Jacob to Israel. In short, leo nataka niongee kuhusu vile ambavyo unaweza ukapigania hatima yako. On how you can fight for your destiny. Destiny is what is written in God's record concerning your life.
Tunapoongea kuhusu destiny, tunamaanisha kile ambacho kimeandikwa kwa rekodi ya Mungu kuhusu maisha yako. Kuna vile Mungu anapoangalia maisha ya watu, Mungu haoni maisha ya watu vile ambavyo watu wanavyoona maisha yao. One of the greatest difficulty we have as human beings ni uwezo wa kukubaliana na Mungu wakati anapoongea kuhusu maisha yetu na vile anavyoona maisha yetu. As you read through the Bible, utakutana na watu wengi ambao vile walivyojiona wao sivyo vile Mungu alivyokuwa amewaona. Mungu alikuwa amewaona tofauti na vile ambavyo walivyokuwa wamejiona machoni pao wenyewe. Lakini ni vizuri ujue that as you journey through life, ya kwamba kuna mambo yameandikwa kwa rekodi ya Mungu kuhusu maisha yako. There is a place ambapo Mungu amekusudia ya kwamba at the end of your life iwe ulifika hapo. That is what God's plan for your life is. You may not be there already. You may not even have known it as I speak now. Lakini nataka ujue ya kwamba kuna mahali ama destination, mahali Mungu amekusudia iwe wewe mtumishi wa Mungu utaifikia katika maisha haya. Listen to me. In every human being, mimi na wewe tukiwa ndani, there is a great future of whom you should be. And this future is planted in you by God. Kuna mambo makubwa yaliyoandikwa na Mungu juu ya maisha yako. Psalms chapter number 87 verse number 3 inasema, glorious things are spoken of thee, O city of God. You see, Mungu anaona zaidi ya vile ambavyo unaweza ukawa unaona sasa kwa maisha yako. Wacha nikae hapo kidogo ili ikiwezekana niinue roho yako uelewe ya kwamba you are greater than the way you look. According to God, you are blessed than the way you are. According to God, you are richer than the way you are. Kulingana na Mungu, una nguvu kuliko vile unavyojiona wewe. That is why alipomtokezea yule Gideoni alimuita thou mighty man of valor. Na wakati anamuita mighty man of valor, this man is in hiding, running away from the enemies, the Midianites. Lakini Mungu alipokuja kwake akamwambia, wewe ni shujaa. I am speaking to you this day kwa sababu maybe reality ya sasa haifanani na mambo haya ninayosema. Maybe wale watu wanasemanga kwa ground mambo ni tofauti, lakini spiritually nataka ujue ya kwamba there is something great in you waiting to manifest. There is something great in you ambayo dunia inangojea kuona. Kuna mambo makubwa ambayo Mungu ameinvest kwa maisha yako ambayo dunia inangojea. Wengine kuna nyimbo Mungu aliweka ndani yako, dunia inangojea kusikiliza. Kuna watu wengine, kuna vitabu dunia inangojea kusoma utakavyoviandika. I know ya kwamba ninaongea na mtu ambaye probably hata wewe mwenyewe you have a witness in you ya kwamba hiyo maisha unaoishi si maisha yako. Listen to me. I am here by the mandate of heaven to talk to you and teach you on how you can fight from where you are to becoming what God had ordained you to become. Lakini nataka ujue kama nilivyosema that in every human being has there lies a great future planted in you by God. Lakini hii future iliyo ndani yako, it can be silenced, it can be killed, it can be weakened, inaweza ikakuwa rearranged, inaweza ikawa tampered with na adui na ukakosa kuwa kile Mungu alikusudia uwe. Ukisoma maandiko, you will realize there are men who would have died opposite na maisha ile Mungu alipanga kwa ajili ya maisha yao. Na hii ndiyo maana ninahubiri mambo haya, so that you do not die a photocopy of the original you should have been. And this is why I'm preaching, child of God, ya kwamba uwe na tamaa na uwe na moyo wa kutamani, na sio kutamani peke yake, kufuatilia maono na ndoto ambayo Mungu alikuwa nayo kwa ajili ya maisha yako. When God created a man called you, kuna mipango Mungu alikuwa nayo kwa ajili yako. When God designed a man that is now you, kuna mahali Mungu alitaka kukupeleka. A few examples in the Bible. A man like Moses. Moses would have died a shepherd. Had it not that God intervened, he would have died an ordinary shepherd. Na vitabu vitano vya Biblia, Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers and Deuteronomy, havingeandikwa because God used Moses as the author of those books. Imagine Musa angelikufia jangwani, we will not have read about the story ya Biblia ya Mwanzo na hayo mambo yote ambayo Mungu alifanya kupitia Musa. You meet a man in the Bible, a man ambayo anaitwa Prophet Elisha. Prophet Elisha was a farmer, alikuwa analima, lakini the grace of God located him through the servant of God Elijah. And you know the story. Elijah walked in power, a double anointing from God. And through him men knew God. God was manifested to his generation, but he would have died a farmer. Na si kwa sababu hivyo ndivyo alikusudiwa awe, lakini Mungu alikuwa na mipango mikubwa na maisha yake. You know, it is God who told Elijah ya kwamba ukiondoka ukienda utakutana na Elisha mwana wa Shafati. You will anoint him to become a prophet in your place. Unakutana na watu kama Apostle Peter. He was busy fishing akiwa kule baharini anavua samaki. Apostle Peter would have died without becoming what God had planned for him. But God, that is why I am speaking to you. There is God in heaven who changes men's story from what they are to what they ought to be. From what ambayo shetani amefanya to that glorious destiny he has destined for them. And we have so many of such stories. Unakutana na watu kama vile ambavyo Daudi alikuwa ni mchungaji wa kondoo, lakini God changed his story. You meet with Apostle Paul, who was formerly known as Saul. Vitabu 13 vya Biblia vilikuwa ndani yake, wakati ambapo Paulo alikuwa naishi maisha tofauti na maisha Mungu alimpangia. Intention yangu by the grace and this sermon Mungu amenipatia ni kuchochea roho yako, ni kuchochea maisha yako, that you may begin to desire original life yako ambayo Mungu alikukusudia, original life yako ambayo Mungu alikupangia. Maisha ya mtu inaweza kubadilishwa in the spiritual realm. Maisha ya mtu inaweza ikabadilishwa, lakini maombi yangu mchana wa leo ni kwamba you may see what you should become and fight for your destiny.
I want you to know ya kwamba the change you need to move you from where you are to where you ought to be will involve a fight. And you must continue fighting until you become what God had planned for you. The change you require in your life will involve a fight. It will involve a fight. Ndio uwe kile Mungu amekusudia. There is a fight. Lazima upigane. Na jioni ya leo, I just want to use a few minutes to talk to you about this man who fought from being a Jacob to becoming an Israel. He fought from ordinary life to a man ambaye Mungu leo hii anaitwa Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. He fought to become what God had planned for him. Maybe ninaongea na mtu ambaye hajui Jacob. Jacob was a son to Isaac, a grandson to the father of faith, Abraham. Na Jacob kuzaliwa kwake, Mungu alitoa unabii kwa mama yake Rebeka, because they were twins. One was Esau na huyu mwingine anaitwa Jacob. Mungu akasema, akamwambia Rebeka ya kwamba ndani yako kuna watu wa kabila mbili, tena ni watu wa mataifa mbili. Na Mungu akasema ya kwamba yule mdogo, one nation will be stronger than the other. Na akasema huyu mdogo, huyu mkubwa atatumikia yule mdogo. It was ordained by God ya kwamba Jacob will be great in life, ya kwamba Jacob atakuwa mkubwa, atakuwa mtu ambaye he will become a strong nation. You see, kuna wakati watu wakikuangalia wanakuangalia tu as Onyango, as Kamau, as any other body, Mutua, lakini kuna masaa Mungu akikuangalia, God sees a great potential in your life. Here is a man ambaye anazaliwa akiwa mtoto, lakini Mungu anasema this man is a nation. He is carrying a nation in him. Kuna taifa. Yeye mwenyewe is a strong nation. I wonder sometimes vile watu wanavyokuona inaweza ikawa ni kweli kwa sababu men see from the outside. Lakini I wonder kama umewahi kufanya a spiritual search, utafute katika kiroho kujua wewe haswa ni nani. Kama unaweza ukafanya a spiritual search, you will realize ya kwamba the identity that you carry around may be true, but it may not be spiritually correct. Yes, you may be who you are in the physical, lakini spiritually you are totally a different person. Ndio maana maandiko yanasema henceforth, anasema we know not men after the physical, but we know men after the spirit. Kuna kitu zaidi ya vile unavyoonekana. Kuna kitu zaidi ya vile ambavyo hali yako inavyokaa leo. You see, Jacob, nifupishe tu, he robbed his brother of a blessing which was already planned by God ya kwamba atakuwa mkubwa. He manipulated his father into blessing him. And kitu kimenitia moyo ya kwamba despite all these shortcomings, God still visited him. God still, maandiko nasema akiwa njiani anatoroka akienda kwa mjombake Laban, ati maandiko inasema Mungu bado akamfuata hivyo hivyo.
Akamwambia, sitakuacha mpaka yale nilionena juu yako nimetimiza. Unajua kwa nini hii inanitia moyo? Ni kwamba Mungu huwa hachoki na watu. Men can write you off. Men wanaweza wakachoka na wewe, lakini God's love will even pursue you. Hata wakati unaona kama umefanya makosa kiwango hauwezi ukakubalika na Mungu, if you yield back to God, we serve a God of a second, a third, a fourth, a God of chances. Mungu akamfuata na Mungu akamuonesha rehema. He showed him mercy. Mercy ya Mungu ikafunika mabaya, ikafunika uovu ule aliyokuwa nayo. Mercy is not a license to sin, lakini mercy can overrule the judgments that you deserve in life. Si ninaongea na mtu leo, waweza ukawa kabisa kwako unasema I cannot bounce back. Waweza ikawa kabisa kwako unasema my chapter in life is already closed. Watu walinifungia hivyo chapter ya maisha yangu miaka hiyo karibu 20. Nilipokuwa mwili ni mgonjwa nasikia kufa, nikaenda hospitalini, wakanitoa kwa hospitali, wakaniambia hapo tumefika ndio mwisho. The chapter of my life according to men was closed until I met the grace through the servant of the Lord Apostle Ng'ang'a. Aliniombea katika ibada mojawapo ya mchana, and the God of second, third and fourth chances gave me another chance. I will not be here today. Why not for God whose love supersedes makosa ya mwanadamu anaweza akafanya. Nasikia this point kuongea na wewe, do not allow your past experiences to destroy your destiny. Yaliyofanyika yamefanyika, but still there is grace from God kwa ajili ya kukupeleka kule Mungu alikusudia kwa maisha yako. Listen to this. Jacob alipokuwa ametoroka ameenda kule, alienda kwa Laban. Maandiko yanasema ya kwamba mambo hayakuwa rahisi, mambo yalikuwa magumu kwa Laban for 20 years. God never promised ya kwamba things will be easy or that he will do things in a decent way. No. Lakini I want to tell you one thing, ya kwamba you are in the process of God. The Bible says in Romans 8:28 ukiendelea, this is the servant of God, Apostle Paul anaongea, anasema by experience I now know ya kwamba all things work together for good to them that love God and who are the called according to his purpose. Kama Mungu amekuita na Mungu ako na mipango na maisha yako, if you can cooperate with him and stay on course no matter the challenges you are going through, nataka nikuambie ya kwamba you are only destined for great things. You are only destined for great and mighty things that God is able to do in you and through you. Akafika mahali maandiko nasema God turned things around. God turned things around. Mungu akaanza kumbariki, akaweka miti mitatu, mlozi, mlubna na mwaramoni. That was a divine idea. God gave him that idea to fulfill the covenant he made with him. Lakini niingie kwa mambo haya ambayo nimeyasoma leo, and I pray that you may get something from this. I pray that your spirit may be stirred to seek after what God had for you. Kuna mambo Mungu amekushikia kwa mikono yake. Paulo the apostle anasema ya kwamba nasahau yaliyo nyuma na yachuchumilia yaliyo mbele. Anasema ili niyafikie mede ya thawabu. Kuna kitu Mungu amekushikia kwa maisha haya. There is something waiting for you in this life. God has something for you. Narudia hii kwa ajili yako. In the name of Jesus, naomba ushike hii. God has something for you in this life. Kuna kitu Mungu akonacho kwa ajili yako. Something that you are looking for can be found. And God Is a custodian of whatever you're looking for in life. Is even though Jacob, maandiko inasema ya kwamba alikuwa ameshapata ng'ombe na kondoo, lakini something in him bado ilikuwa inamwambia, this is not all that God has for you. God has something better still for you. And this time round, maandiko inasemaje? Inasema ya kwamba he was left alone with God. Alibaki peke yake siku hii na Mungu. Kuna wakati unachoka kusikia maneno ya watu. Kuna wakati ninaomba ufike mahali pa kuchoka kusikia opinion ya men kuhusu maisha yako. Kuna masaa ninaomba ufike uchoke kukaa hali ile ulioko. Listen to me, child of God. Wale watu walioona Mungu kwa kiwango tofauti na wengine ni wale watu ambao they were provoked in life. Kuna mambo waliangalia kwa maisha yao na wakauliza, kwani Mungu alienda wapi? Kwani huyu Mungu alienda wapi? Huyu Mungu aliyebariki watu, huyu Mungu aliyebadilishia watu maisha, huyu Mungu ambaye aliponya watu, kwani huyu Mungu alienda wapi? Men were provoked into greatness. Walipouliza, kwani ni nini hii inaendelea kwa maisha yangu? Kwa nini mimi ninafungwa hivi? Jacob alifika mahali he wanted a change in destiny. He wanted a change in life. He had struggled long enough. Akajua, I cannot succeed without God. I need him in my life. Na maandiko inasema akawapeleka wake zake na wengine hao, na baadaye akabaki peke yake. Great things happen when you are left alone with God. Great things happen wakati ambapo umebaki peke yako na Mungu. Kuna mambo Mungu hakufanyia watu walipokuwa kwa crowd. Mungu aliwafanyia watu when they were left alone with God. Nashukuru Mungu. Shida ile inayokusukuma kutafuta Mungu ni shida mzuri, maana ni shida ambayo itakuongoza mahali maisha yako itabadilikia. Maybe you are alone now, watu wamekutoroka, watu wamekuacha, watu wanasema wacha tungoje tuone. That is the best time ya kuona Mungu kwa maisha yako. Child of God, as long as God is still with you, no matter where you are in the wilderness of life, God's hand can locate you there. As long as God is still with you, hata kama watakuacha wapi, God's hand can still raise you up. In fact, kuna masaa ni mazuri ya kwamba umebaki hapo ulipo peke yako, so that you may have an encounter and an experience with God. Alipobaki peke yake, maandiko inasemaje? Inasema ya kwamba God showed up. Mungu akamtokezea. Na Mungu alipomtokezea, Jacob this time was ready for a change. He had developed an attitude ya kwamba this is not my life. Lazima kitu kibadilike kwangu. The Bible says he wrestled. Jacob wrestled with an angel of the Lord. You see, mahali nataka nishindilie kwa roho yako ni kwamba story inasema alibadilishiwa jina from Jacob to Israel. Akamuuliza unaitwa nani? Akasema Jacob. Mungu akamwambia hapana, you are Israel. Mahali nataka uelewe sana ni hapa. God's dream for Jacob was actually Israel. Jacob was only his present life, but not the final destination. It is a tragedy if your present the life determines your future. It will be a tragedy, child of God, kama katika maisha haya utapitia maisha haya na destiny yako iwe itaisha tu pasipo kile Mungu alikusudia kwako iweze kutimia. It will be a tragedy if Israel dies in you and that you didn't become Israel. Jacob was a present condition. Lakini God's dream was that he may become Israel.
Listen to me. A man's life is divided in three: your past, your present, and your future. Listen to this. Your present ni hali ambazo ziko sahi. Lakini I want to know ya kwamba Mungu pia has a future for you. I know the present, lakini pia uelewe God has a future for you. And for that matter, your future is greater according to God than your present. Kuna kitu kizuri Mungu ako nacho kwa ajili ya maisha yako. Mimi hushangaa, even as I preach to you, ninashangaa sana. I never knew this. I never dreamed about this. I never thought in my imagination I would one day be a preacher. It was not among some of the things I desired to be in life. But God has a way ya kukufanya vile ambavyo amekusudia kwa maisha yako. Lakini kile Mungu anataka kufanya kwa maisha yako will not just happen because you desire. No. If Jacob had kept quiet siku hiyo, if Jacob had not fought that night, or if he left the fight halfway, or if he could not have reacted the level against that level alikuwa nayo, yule malaika hangeachilia baraka na angebaki tu akiwa Jacob. Sikiliza hayo mambo nimeongea. Kama Jacob angenyamaza, in life ukinyamaza inamaanisha umekubaliana na hiyo hali. You must react. Yes, you must react. Kama angenyamaza, kwa sababu baba yake alitabiri Jacob hangekuwa Israel. Kama Jacob hangepigana usiku hiyo, angesema tu God knows, God's time is the best, na asipigane, Jacob angebaki Jacob. Kama Jacob angepigana halfway, maana kuna watu wanaanza na wanawachia njiani. If he could have fought halfway, angewachia hapo katikati hati amechoka, Jacob would not have become Israel. Kama Jacob huyu ambaye tunaongea mambo yake ange react, nothing would have happened. Malaika angerudi na baraka zake. Nataka leo kwa jina la Yesu Kristo uelewe ya kwamba you must fight the fight that Jacob fought that changed his name. Kuna watu umejulikana kama mtu wa madeni, kuna watu umepewa jina kama mtu wa shida, lakini unaweza ukabadilisha jina lako. Malaika akamwambia umepigana mwanamume na ukapigana ukashinda. Akasema na kwa sababu ya hiyo sasa hautaitwa tena Jacob, utaitwa Israel. God has a new name for you. God has a blessing for you. Lakini lazima ujue, whatever in life that you don't fight for, you are not qualified to receive. Listen to Psalms chapter number 27. Napenda hii mstari. Among the others ninapenda. Napenda hii. Psalms 27. Inaanza kwa kusema, the Lord is my light and my salvation, whom shall I fear? The Lord is the strength of my life, of whom shall I be afraid? Anasema, when the wicked, even my enemies, anaenda, enda, enda, enda. Lakini verse 4, hapo nataka underline. One thing have I desired of the Lord, that I will seek after. Desire peke yake, kutamani peke yake kubarikiwa haitoshi. Kutamani peke yake kuinuliwa haitoshi. Kama ingewachiwa tu desire, watu wengi wangelikuwa wameinuliwa. Because watu wengi wanatamani siku moja wawe na maisha tofauti. Lakini Daudi anasema, one thing have I desired that I will seek after. Baada ya kuona kile unataka katika maisha, elewa ya kwamba anything you don't pursue, chochote ambacho hautakifuata kiroho, hautaweza kuipata. That is why Mungu alimwambiaje Daudi, 1 Samuel chapter number 30, anasema vitu vinapatikana, walikupokonya wakaenda nayo, Lakini bado naweza ukarecover. Akasema pursue, wafuate wale wako na mali yako, wafuate. Katika ulimwengu wa kiroho kuna mambo usipoyafuata huwezi ukayapata. And one thing have I desired that I will seek after. Anasema nitatafuta kukaa nyumbani mwa Bwana all the days of my life. Nimekuja kuchochea roho yako. There are things worth fighting for in life. Nimekuja kuchochea roho yako. There are things worth fighting for in life. Usibaki kuwa Yakobo. You can become Israel in life. Usibaki hapo mahali ulipo. Nimekuja kukuambia you can rise up. And this is the season. And this is the time. Ile ndoto umekuwa nayo can become a reality. That vision that you had can become a reality. I am speaking to you, child of God, wherever you are. Usikubali adui auwe maono yako. Kile Mungu alisema kwa maisha yako inaweza ikapatikana. Put up a fight. Wage warfare in the spirit. Kuna baraka zako zinakungojea. Haleluya. Mpe Yesu makofi mazuri. I know kuna mambo usipopigana you will be already surrendering to the enemy. Lakini you can rise up. Prayer is a lifter of men. And my prayer today that you will not end kama vile ambavyo maisha yalivyo leo. My prayer today is ya kwamba things will change in your life. Put up a fight. Fight that opposition. Fight that barrier. Fight that devil. Usikubali wakuzuie. Nataka nikuelezee hivi ya kwamba kule unaenda kuna mambo mazuri zaidi ambayo Mungu amekuwekea. Kuna mambo ya baraka Mungu amekuandaa kwa ajili ya maisha yako. It is a tragedy. Usimalize vibaya. Don't end that way. Usibaki hivyo miaka yako yote. Hapana. Tafuta katika ulimwengu wa kiroho. There is a better you. There is a better you. Yes, kuna better version ya wewe. Jabez alitafuta in the spiritual realm a better Jabez. Akaomba Mungu. Jabez was blessed. I know today something has been stirred up in your heart. Lift your voice and cry to God. Mwambie Mungu kile ulinipangia. Oh God, I pray, let it become a reality in my life. Let this be your daily cry. Usimalize ukiwa Jabez, maliza ukiwa umebarikiwa. Kuna mwanamke alikataa akasema sitamaliza na ugonjwa wa kutokwa na damu. She fought. Mwisho wake Yesu akasema binti umepona. Kuna watu naongea na wao, naona kalenda yako, there is something great God has for you. Muda wangu umeisha, lakini nataka niombe na mtu ambaye anasema nataka Mungu anibadilishie maisha. It is possible. You can rise up from wherever you are. Yes, mercy ya Mungu inaweza kukufikisha hapo. You see, we serve a God that is not limited. Alichukua an orphan anayeitwa Esther. Hakuwa na connection, political connection ama whatever, lakini by divine location Esther akainuliwa. Na wengi katika Biblia. I know you are the next. God will do something that will advertise his name through your life. Sinikuombee. Baba, katika jina la Yesu, naombea mtumishi wako huyu. And my prayer is this, ya kwamba every divine deposit in him ambayo uliweka ndani yake, let it begin to manifest in the powerful name of Jesus Christ. May the glory of God begin to speak over your life. May the grace of God begin to speak over your life. In the name of Jesus Christ, whatever the enemy alitaka kuharibu kwa maisha yako, I decree by the word of God ya kwamba your star will rise again. Your star will shine. Darkness shall not cover you from today. Pokea maisha mapya, ukombolewe. Kivuli kilichokufunika cha giza, that veil, let it be destroyed. I release life. I release peace. I release the grace of God. From today, begin to move forward. Usikwame hapo. Nimeondoa hiyo roadblock. Songa mbele katika jina la Yesu Kristo. Mungu akubariki kwa sababu ninajua anakwenda kukufanyia jambo kubwa. Ndio maana ameruhusu tukutane hapa. God bless you. Nimemaliza na mimi nakutakia wakati mzuri. Give it a thought. You are more than men see you. God has a plan for you.
Don't let that plan die. Fight for your destiny. Until tomorrow from 4, tarajia tukutane pamoja for another word of God. Nakupa assignment. Leo ukiamuka kuomba, this prayer nataka uombe. Umwambie, oh God, oh God, advertise your name through my life. Change my story. Naamini Mungu atafanya kitu kwako. The Lord bless you. Mungu akubariki, tukutane kesho. Piga hizo namba za simu. Let's communicate. Let's know what God is doing. Share with others. I love you. This is Pastor Bernard from Neno Church Kisumu. God bless you. Shalom. Amen.
Anaweza, anaweza. Nina ushuhuda, nina ushuhuda, ushuhuda, ushuhuda. Hey, Yesu anaweza, Yesu anaweza, nina ushuhuda, Yesu anaweza, ushuhuda, Yesu anaweza. Ah, Yesu anaweza. Neno linasema walishinda kwa maneno ya shuhuda zao, tena kwa damu ya mwana-kondoo. Ndiyo maana nina ujasiri kushuhudia, Yesu anaweza, ameniwezesha, nimemuona anaweza. Ah, ushuhuda, ushuhuda, ushuhuda wa Yesu. Yesu anaweza. Nina ushuhuda, nina ushuhuda, ushuhuda wa ushindi, ushuhuda wa uwezo. Yesu anaweza. Katikati yetu kuna kina mama wale walokuwa tasa, leo wamenyonyesha. Katikati yetu kuna walokuwa wagonjwa wameponywa, wanashuhudia. Katikati yetu kuna wale walikuwa fukara wa kusemwa semwa, leo wameketishwa na wafalme. Katikati yetu kuna walolia usiku na mchana, leo wamefarijika, wamepanguzwa machozi. Yesu anaweza, Yesu anaweza,